Njoo dada, njoo. Weka mkono kwenye tumbo lako. Kuna vita ambayo naiona kwako, nataka niharibu. Una ndoto ya kwenda mbele, lakini kuna vitu unatakiwa viache ili ufikie ndoto zako.
Amen.
Kuna aina ya watu ambao nao kwenye eneo la mahusiano, you have to live to let them go.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
You have to let them go kwa sababu you have a bright vision.
Amen.
And that bright vision can be hindered by hayo mambo yanayoendelea kwenye maisha yako.
Amen.
Natumia lugha hiyo ya tafsiri ili unielewe. Si unanielewa?
Hakika.
Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako vinapelekea hali ya kutokuendelea kuona mbele tena. Ni kama unaona giza, sivyo kama ilivyokuwa zamani, na inakupelekea hali ya kufika mahali unakata tamaa.
Sure. Exactly.
Unaona kabisa ulichokianzisha ni kama hakitaonekana kikileta matokeo.
Sure.
Ni kwa sababu kuna watu uliwakaribisha kwenye mahusiano, hao watu wamekuja na roho za kwao. Kwa hiyo wakakuunganisha bila wewe kujua na bila wao kujua pia. So you are now connected kwenye covenant ambayo hiyo ndio inayosababisha kutokuona kule unakotakiwa kwenda. Unanielewa vizuri eh?
Nimeelewa.
Lakini pia kwenye mwili wako kuna vita kwenye eneo lako la tumbo, hususan maeneo haya ya kizazi.
Okay.
Na hii inakupelekea wakati mwingi unapotaka kuendelea na mzunguko unapata shida sana, unasumbuka sana.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Unanielewa eh?
Ndio.
Kuna kitu kinachojidevelop kwenye mwili wako, na nitakupa ishara kwa sababu mimi Roho Mtakatifu ni daktari.
Amen.
Kitu unachokiona kwenye tumbo lako, kuna dalili za PID, na hili ndilo linalochangia sana mara nyingi kufanya tumbo likape sana.
Ndio.
Na baada ya muda fulani kuna vitu wakati mwingine vinamwagika ambavyo haviko sawa.
Yeah.
Si ni kweli?
Kweli.
Mungu anakuponya. Baba, natamka uponyaji kwenye tumbo hili. Anamtenga binti huyu na kila aina ya maagano aliyoingia bila yeye kujua. Kuanzia leo disconnect na kila evil covenant, kila agano baya lililoingizwa bila wewe kujua, ninalikemea. Halitakuwa na nguvu kwako. Kuanzia leo nimefuta mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya nguvu za giza na kila aina ya magonjwa yaliyoletwa kwenye mwili huu. Nimeng'oa vyote kwa jina la Yesu Kristo. Na watu wote wanaomcha Mungu waseme amen.